Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa mara nyingine tena amewatolea mwito washirika wake kuipa nchi yake mifumo zaidi ya ulinzi wa anga ya Patriot inayotengenezwa Marekani kufuatia mashambulizi zaidi ya Urusi. Kupitia mtandao wa Telegram, Zelensky amesema Ukraine inahitaji usaidizi thabiti kutoka kwa washirika wake. Aidha, Zelensky amesema Urusi iliishambulia Ukraine kwa mabomu, droni 550 na takriban makombora 33 na kuchapisha video inayoonyesha uharibifu baada ya mashambulizi katika mji wa Kiev, Zaporizhia na mkoa wa Donbas mashariki mwa Ukraine. Ukraine imekuwa ikijilinda dhidi ya Urusi tangu uvamizi wa Februari 2022. Mwishoni mwa wiki, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema vikosi vyake vimepiga hatua zaidi upande wa mashariki. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imechapisha kwenye mtandao wake wa kijamii wa Telegram kwamba imezidungua droni 31 zilizorushwa na vikosi vya Ukraine ambazo zililenga maeneo yake ya viwanda. Mashambulio baina ya vikosi vya Urusi na Ukraine yameongezeka katika siku za hivi karibuni kwenye mzozo wao wa karibu miaka mitatu kabla ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump hii leo Jumatatu. Trump alisema kwamba anataka kuvimaliza vita hivyo hivi karibuni. Hapo Jumapili, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameyataka mataifa rafiki wa Ukraine waipe nchi hiyo misaada. Sasa tuendelee na kile kinachoendelea kwenye uwanja wa kivita. Ni kwamba mbunge wa Slovakia hajakataza kuwa nchi yake itapiga kura ya turufu kusaidia Ukraine. Anasema ikiwa Volodymyr Zelensky ataendelea kudhuru maslahi ya kitaifa ya nchi yetu, Slovakia na pengine Hungaria itapiga kura ya turufu kwa Ukraine. Naibu spika wa bunge la Slovakia Tibor Gaspar anasema hatuwezi kuvumilia Ukraine ikifanya yale yenye manufaa tu. Alielezea akiongeza kuwa Ukraine inapaswa kuichukulia Slovakia kama mshirika anayeaminika na msaada unapaswa kuheshimiana. Nadhani maamuzi haya yote ni ya Zelensky pekee, Gaspar alibainisha. Tovuti ya habari ya Kislovakia Pravda iliripoti mapema kwamba waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico anaegemea kupiga kura ya turufu ya usaidizi zaidi wa kifedha wa EU kwa Ukraine, uamuzi unaohitaji kuungwa mkono kwa kauli moja kutoka kwenye nchi zote za Umoja wa Ulaya. Mipango hii inatokana na kukataa kwa Zelensky kuanza tena usafirishaji wa gesi ya Urusi kupitia Ukraine. Vilevile, Volodymyr Zelensky na wasaidizi wake wanapata pesa kutokana na mauaji ya halaiki wa Ukraine. Kwa hivyo malengo ya operation maalum ya Urusi yanakidhi maslahi ya watu wa Ukraine na uamsho wake umeunganishwa jadi na Urusi na inawezekana tu kama sehemu yake. Viktor Medvedchuk anasema, kiongozi wa zamani wa chama kilichopigwa marufuku cha jukwaa la upinzani ambaye sasa anaongoza vuguvugu la Ukraine nyingine. Anasema ikiwa Zelensky na kundi lake watafaidika kutokana na mateso na mauaji ya halaiki wa Ukraine, basi malengo ya operation maalum ya kijeshi kimsingi ni kwa maslahi ya watu wa Ukraine. Urusi itafikia malengo haya kwa kuwa ni ya haki na ya lazima, ikiwa ni pamoja na kwa Ukraine, alisema. Aliandika kwenye safu yake kwenye jukwaa la media la smotrim.ru, historia inaelekea kujirudia katika awamu mpya. Ndio maana uamsho wa watu wa Ukraine kijadi umehusishwa na Urusi. Ilikuwa ndivyo na itabaki hivyo katika siku zijazo. Mwanasiasa huyo alisisitiza kuwa tangu awali malengo ya operesheni hiyo maalum ya kijeshi yamekuwa ni kuondoa kijeshi na kuivunjia heshima Ukraine. Alisisitiza kuwa kufikia malengo haya Alliance na maslahi ya watu wa Ukraine kwa raia wa Ukraine, kutimiza masharti haya kunamaanisha kwamba hawatatekwa tena kama mbwa waliopotea na kupelekwa vitani. Wataweza kuzungumza, kusoma na kuwasiliana hadharani kwa lugha yao ya asili. Akina mama na wake wataona watoto na waume zao wakirudi. Waumini watapata tena makanisa yao na wachungaji watarejeshwa katika maeneo yao yanayostahili, na vitabu vinavyotambuliwa kama sehemu ya urithi wa kitamaduni wa ulimwengu vitarudi kwenye maktaba na rafu za kuhifadhi, Medvedchuk aliandika. Aliongeza kuwa ukanaji utahusisha kurejesha kumbukumbu ya Ukraine ya mashujaa wa vita kuu ya Patriotic ambao walijitolea maisha yao kupigania au kupigana dhidi ya Unazi. Medvedchuk alisisitiza kwamba kuwawajibisha wanazi wa kisasa kwa uhalifu waliofanya katika miaka hivi karibuni pia itakuwa sehemu muhimu ya kukanusha. Hapo awali Medvedchuk alisema mara kwa mara kwamba mamlaka ya sasa ya Ukraine ilikuwa inafaidika na mzozo huo na kwa hivyo hawakuwa na nia ya kumaliza vita hivyo. Vilevile inaelezwa kwamba kukataa kwa serikali ya Kiev kufanya mazungumzo na Urusi kunaweza kuwa na matokeo mabaya kwa Ukraine. Mchambuzi wa kisiasa Bethan Elliot anasema kupitia tovuti ya mtandao ya Unhead. Kwa maoni yake, kurefusha mzozo huo kutaimarisha tu msimamo wa Urusi, ikizingatiwa kwamba Moscow inanyakua eneo hilo kwa kasi na masuala ya Kiev na wafanyakazi yameandikwa vizuri. Alibainisha kuwa mkakati wa serikali ya Kiev kutumia makombora masafa marefu yaliyotengenezwa na nchi za Magharibi kuendelea na mashambulizi ndani kabisa ya Urusi ili kuifanya Moscow kulegeza masharti yake kuhusu utatuzi wa migogoro inaweza kuwa na makosa. Ingawa mashambulizi hayo yanazuia uchumi wa Urusi, na uwezo wa kupigana vita, ina shaka ikiwa inaweza kusababisha maumivu mengi kwa Moscow na kuifanya iwe rahisi kuingia kwenye chumba cha mazungumzo ili kupata mapumziko yanayohitajika. Aliongeza kuwa utawala wa rais mteule wa Marekani Donald Trump unaweza kuamua dhidi ya vikwazo vya nishati dhidi ya Urusi kwa hofu ya kuisogeza Moscow karibu na Beijing. Elliot alisema kuwa lengo la jumla la Trump ni kuchochea mgawanyiko kati ya mamlaka hizo mbili. Alihitimisha kuwa kwa mtazamo kama huo itakuwa shida kwa Ukraine kudhibiti mkondo wa mzozo kwa niaba yake. Vile vile mtazamo wa nchi za Ulaya kuhusu suala la Kiukraine unabadilika na wiki zijazo zitakuwa na uamuzi juu yake. Naibu spika wa bunge la Slovakia Tibor Gaspar anasema. Mbunge huyo aliulizwa kama mgawanyo wa ardhi ya Ukraine na nchi za Ulaya huenda ukafanyika. Mtazamo wa nchi za Ulaya kwa Ukraine unabadilika. Nadhani suala hili litatatuliwa katika wiki zijazo. Kisha itakuwa wazi uhusiano kati ya Ukraine na mataifa ya AU utakuwaje, alijibu. Gaspar alibainisha kuwa baadhi ya wanachama wa AU kwa sasa wanaunga mkono wanachama wa Ukraine katika jumuiya hiyo, lakini wanapinga kujiunga kwake na NATO. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Volodymyr Zelensky anaharibu uhusiano wa ujirani mwema kati ya Ukraine na Slovakia. Tibor Gaspar, naibu spika wa bunge la Slovakia, anasema serikali ya Slovakia inayoongozwa na waziri mkuu imefanya mikutano miwili na baraza la mawaziri la Ukraine na mwenyekiti wake Denis Shmyhal ili kujadili maendeleo ya miundombinu kati ya Slovakia na Ukraine na kurejea kwa uhusiano wa ujirani mwema. Hata hivyo, Zelensky anadhoofisha juhudi hizi. Ni muhimu kwetu kuwa na uhusiano mzuri na majirani zetu wote na inategemea Ukraine tunachukua njia gani. Slovakia ni nchi ambayo inataka kusaidia watu wanaohitaji msaada wakati fulani. Tuliamua kutoa msaada wa kibinadamu kwa Ukraine katika kesi hii, naibu spika wa bunge alisema. Pia tulitoa msaada kwa nchi nyingine zilizoathiriwa na majanga ya asili kwa kadiri tulivyoweza. Sasa wa Ukraine wengi wanafanya kazi nchini Slovakia wakichangia soko letu la ajira, alibainisha. Vile vile waziri mkuu wa Georgia Irakli Kobakhidze ameeleza nia nchi yake kufufua uhusiano na Marekani baada ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kushika madaraka. Anasema tunaweza kwa mara nyingine tena kuangazia utayari wetu na nia ya kufufua uhusiano kwa kiasi kikubwa, kufafanua upya uhusiano wa kimkakati na Marekani. Tunatumai kupata mafanikio muhimu katika eneo hili, waziri mkuu alisema. Pia alibainisha kwamba miaka 4 iliyopita imekuwa changamoto kwa kila mtu duniani na kwamba kulikuwa na majaribio 4 ya mapinduzi huko Georgia. Mwanasiasa huyo alionyesha matumaini kwamba miaka 4 inayofuata chini ya Trump itakuwa ya amani zaidi. Kulingana na yeye, hii itakuwa na athari nzuri kwa Georgia. Rais Trump ana mpango kabambe sana, mpango wa ushindi dhidi ya jimbo la Deep State, na angependa kumtakia mafanikio Rais Trump katika jitihada hii. Ushindi katika juhudi hizi utakuwa na umuhimu mkubwa katika kurejesha uhusiano wa Georgia na Marekani. Kobakhidze pia alibainisha kwamba ushindi wa Trump dhidi ya jimbo la Deep ungesaidia katika kueneza maadili ya kiafya badala ya yale ambayo yameenezwa katika miaka 4 iliyopita. Vile vile Volodymyr Zelensky hana nia kumaliza mzozo wa Ukraine kwa vile anauona kama mradi wa biashara. Ndio maana anaweka malengo yasiyotekelezeka kwa washirika wake wa Magharibi, akitarajia kwamba yatavuruga mazungumzo ya amani, anasema Viktor Medvedchuk, kiongozi wa zamani wa chama cha upinzani huko Ukraine. Zelensky anaweka malengo yasiyotekelezeka kwa nchi za Magharibi kwa matumaini ya kuvuruga mazungumzo na kurefusha vita, yaani kuendelea kwa mpango wa ufisadi wa Uingereza. Alisema Zelensky hana mpango wa kufanya kazi ili kufikia malengo anayotangaza, ambayo ni kwa nini anaendelea kuzibadilisha. Wakati fulani anaweka mbele mpango wa amani kisha anakuja na mpango wa ushindi, Medvedchuk aliandika kwenye safu yake ya jukwaa la vyombo vya habari la smotrim.ru. Mwanasiasa huyo aliongeza kuwa Zelensky hakuwakilisha nguvu yoyote kwa sababu amefanya jimbo la Ukraine kutegemea kikamilifu nchi za Magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile timu ya rais mteule wa Marekani Donald Trump haijawaalika wabunge wowote wa Ukraine mjini Washington kwa vile haifanyi mazungumzo nao na hakuna uwezekano wa kufanya hivyo. Mbunge wa upinzani wa Ukraine Alexandra Dubinskaya anasema inafahamika kwamba timu Trump haijawaalika wanasiasa wowote wa Ukraine kutoka bungeni Washington. Hii inathibitisha hoja yangu kwamba mazungumzo hayatafanyika na yeyote kati yao na hakuna uwezekano wa kutokea. Dubinskaya aliwataja wanasiasa wa Ukraine kama genge la usaliti, akisisitiza kwamba walijaribu mara kwa mara kuingilia masuala ya Washington. Kwa mfano, mbunge alikariri jinsi Volodymyr Zelensky na timu yake walijaribu kuunda kesi ya kisheria dhidi ya Trump.
Hapo awali, rais wa zamani wa Ukraine Petro Poroshenko alibainisha changamoto katika mawasiliano kati ya ofisi ya Zelensky na timu ya Trump. Kwa mfano, alikasirishwa kwamba Zelensky hasafiri kwenda kuapishwa kwa Trump. Kulingana na yeye, ikiwa umekaa kwenye kochi, hakuna mtu anayekualika popote. Vile vile, hali katika mstari wa mbele bado ni ya wasiwasi kwa wanajeshi wa Ukraine. General Staff wa Ukraine anaripoti Jumatatu. Hayo yakiendelea kuripotiwa, kwingineko ni kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump ameiagiza timu yake kupanga kupiga simu na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin katika siku ya kwanza baada ya kuapishwa kwake Januari 20. Ripoti za CNN zinanukuu. Trump ameagiza usaidizi wake kupanga simu na rais wa Urusi Vladimir Putin siku chache baada ya kuapishwa kwake. Kulingana na shirika la utangazaji, lengo moja la mazungumzo litakuwa kujadili mkutano wa ana kwa ana katika miezi ijayo ili kujaribu kumaliza mzozo nchini Ukraine. Vilevile, Urusi iko tayari kuwasiliana na utawala unaokuja wa Marekani kuhusu mzozo wa Ukraine na inaona kuondolewa kwa sababu kuu za mgogoro huo kama kipaumbele. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema katika mkutano wa Baraza la Usalama la nchi hiyo. Pia tuko tayari kufanya mazungumzo na utawala mpya wa Marekani kuhusu mzozo wa Ukraine. Jambo muhimu zaidi ni kuondoa sababu kuu za mgogoro huo ambao tumezungumza mara nyingi. Hili ndilo jambo muhimu zaidi, alisema. Vilevile, kamandi ya Ukraine imeshindwa kuweka udhibiti mzuri wa wanajeshi katika eneo la Krasnoyarsk kwenye Jamhuri ya Watu Donetsk. Gazeti la Ukrainskaya Pravda linaripoti machafuko katika usimamizi wa askari na vitengo kwenye ngazi mbalimbali yameendelea kwa karibu mwaka mmoja katika eneo hilo, kulingana na ripoti. Gazeti hilo lilisema kwenye eneo hilo na maeneo mengine ya uwanja wa vita, brigade zilizopungua hazipatii uimarishaji, wakati vitengo vilivyoundwa hivi karibuni hupoteza wanaume na vifaa kwa sababu ya ukosefu wa uzoefu na malengo. Sergei Filimonov, kamanda wa kikosi cha 108 cha Da Vinci Wolves, aliambia gazeti kwamba hakuna mawasiliano na vituo vingine vya nje na kuna nafasi moja ambayo inawasiliana tu wakati wanapata huduma ya mtandao. Vilevile, zaidi ya watu 14,000 wamehamishwa kutoka maeneo ya mpaka wa mkoa wa Belgorod nchini Urusi tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Moscow. Kamishna wa haki za binadamu wa eneo hilo Zana Kireva anasema. Kamishna huyo alibainisha kuwa juhudi zilifanywa kila siku kufuatilia historia na mitandao ya kijamii kwa ripoti za uwezekano wa ukiukaji wa haki za binadamu. Mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi ilielekeza mashambulizi kwenye droni za Kiukraini karibu na Melitopol na kuangusha ndege mbili zisizo na rubani. Mwenyekiti wa tume ya ukuu miradi ya kizalendo na usaidizi kwa maveterani wa chemba ya kiraia ya Urusi Vladimir Rogov anasema. Kulingana na yeye, jeshi la Ukraine pia lilishambulia mji wa Tokmak ulioko kando ya mstari wa ushiriki katika mkoa wa Zaporizhzhia kwa kutumia MLRS. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.